Haya, asanteni sana Wakenya Wazalendo. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi pia ni mwanaharakati. Kuna kitu ambacho tunatangaza ya kwamba gari imepata ajali ya mwanariadha Kiptum, lakini kwa gari hii ilikuwa watu watatu. Mtu mmoja ametoka na hajakufa, lakini wawili wamekufa. Ni swali ambalo tunabaki sisi wenyewe tukijiuliza, ilikuwaje ya kwamba huyu mwanadada hajavunjika, huyu mwanadada hajafariki, huyu mwanadada ametoka jinsi alivyo. Je, kwa nini bonnet ya hii gari haijabondeka, lakini upande wa dereva na co-driver imebondeka vilivyo? Tunajiuliza ni kitu gani? Unajua, hizi ndio mambo tunasemanga hapa Kenya kuna ushirikina na ushirikina yenye iliyoko. Nakumbuka wakati Kiptum alishinda, mheshimiwa ama mwanariadha mwenzake David Kipchoge alikataa kumpongeza. Sasa hivi anakuja kutudanganya kwamba hii kifo ni muhimu sana, ama ameona kwamba sasa ndio uchungu imeingia. Tunakuambia Bwana Kipchoge, wachana mambo ya ushirikina au mambo ya kitu, wachana nayo kukua si ndio wanao Roma. Wakati huyu bwana alikushinda, alivunja rekodi yako kama Kipchoge, ulinyamaza au kutoa yoyote. So sasa hivi Kiptum imekufa, na hii ni mambo ya ushirikina. Tuliwaambia kwamba hapa Kenya kuna devil worshipper na watu wengi hawataki kuamini ya kwamba kuna devil worship. So hizi ni vitu, hebu kijana mdogo ya miaka 20 avunje rekodi ya mzee ya miaka 35, unafikiri nini nafanyika? Sasa baada ya kifo Kiptum kukufa, ndio mwingine anapanua mdomo akakuja kusema ati natuma rambirambi zako. Hatutaki rambirambi zako, no, mambo ya ushirikina na mambo ya uchawi hatutaki. Hizo kaa nayo kwako, hatutaki. Wakati huyu ndugu yetu alikuwa ameshinda, hamkukuwa mmekuja kumpongeza. Sasa ndio umejua akikufa ndio unakuja kusema oh, mimi kama Kipchoge pia natuma rambirambi zako. Hakuna mtu anataka rambirambi zako Bwana Kipchoge. Wachana Kiptum. Kama ni mkono ya binadamu tunajua ni mkono ya binadamu, na kama ni mambo ya shirikina tunajua ni mambo ya shirikina. So mwache kukua ya kwamba wakati mtu amekufa ndio mtu muhimu, lakini wakati huyu mtu hajakufa ni mtu ambaye si muhimu. So tunajua ya kwamba hizi ni vitu wengine ambao walikuwa wamevunjwa rekodi zao hawakuwa naamini ya kwamba huyu kijana anaweza vunja rekodi. So hii ukitaka kujua ni ukweli wa Kenya hii ambayo vitu ambavyo tusemi Roma. Kwa nini wakati alivunja rekodi, mtu ambaye alivunjwa rekodi yake alikataa kupongeza mtu? Saa hii akikufa ndiye anajitokeza anasema kwamba ati huu ndugu yangu sijui ho sijui tuna Kenya mmepoteza na nani? Mmepoteza na nani Kipchoge? Umepoteza nani wewe kama Kipchoge? Hakuna kitu umepoteza. Ndio raha yako wakati huyu jamaa amekufa, ndio sasa unaona ya kwamba utakuja uweke rekodi nyingine. Ndugu yetu, tuache kudanganyana. Hizi mambo ya ushirikina na mambo ya boganga na mambo ya uchawi na mambo ya kuabudu shetani, ndio wengine wakufe, ndio wengine wakuje kutuma rambirambi. Hatutaki rambirambi. So lazima tujue ya kwamba hii kifo si ajali. Hii lazima ifanyiwe uchunguzi ya kutosha, tujue ni nini ilikuwa imefanyika, ni sababu gani Kiptoo alipatikana na akakufa na dereva wake ama na kocha wake, na kwa nini mwanadada hule hajakufa. Hapo kuna question mark. Lazima tujue ya kwamba ni nani ameua Kiptoo. So hizi ni vitu hatutachukua rahisi ambayo wengine wanafikiri ni kifo tu. Hizi ni kifo ambayo iko na sababu. Hizi ni kifo ambayo iko na kiini. Hizi ni vifo ambayo kuna mtu nyuma ya hizi. Hizi ni vitu ambao ukiona mtu amekufa kuna kitu sababu. Kwa sababu sababu ni hiyo. Hatuwezi kutuambia kwamba ati tulikuwa kwa nini moja, so mwingine yeye anatoka kama kwa sawa. So huu mwenye ametoka kama kwa sawa, kwanza yeye aulizwe maswali, atujibu ni mambo gani amefanya. Pili, atuambie kwamba ni nani alimtuma na ni kwa nini yeye hajakufa. So Kipchoge, mimi sitaki rambirambi zako. Rambirambi zako unaweza vuta, unaweza kaa nayo kwa sababu hakuna muhimu. Wakati tulikushinda ulikataa kutupongeza. So we kwanza tunakushuku. So wacha kutuambia oh sijui nini. Kama ulinyamaza wakati ushindi, sasa ni nini unatuambia hapa oh pongezi, pongezi tunampongeze nini? Achana nayo bwana, acha huyo jamaa Kiptum aende mbinguni sa pole pole. Rambirambi zako kaa nayo kwako. Asanteni sana.